Kata ya Mzingani, Tanga, nyumbani kwa Ali Mohammed Kibao, ni eneo la tukio. Watu wanazomea, makofi yanapigwa na mayowe ya kushangilia. Ajabu, mkusanyiko ni wa msiba, shughuli ni mazishi. Ali ndiye kichwa cha habari cha msiba. Amefariki dunia, mazingira ya kifo yanaogofya kupita kiasi. Mauaji yake ni ya kikatili. Kisa ni nini watu wazomee msibani? Nini sababu ya makofi kwenye shughuli ya mazishi? Maswali yote mawili jibu lake ni moja, hisia. Kifo cha Ali kinaumiza, kinashangaza, kinatatanisha. Mazingira yake ndiyo kiini cha utata. Binadamu yoyote hapaswi kutendea unyama aliyofanyiwa Ali. Mtu unapanda basi, usafiri wa umma, watu wenye bunduki wanavamia gari. Wanajitambulisha kuwa maofisa wa usalama. Wamemfunga pingu, wanamshusha, wanakwenda kumpiga hadi kumuua. Kama haitoshi, wanammwagia tindikali. Ndivyo Ali alivyouawa. Waziri wa mambo ya ndani Hamad Masauni amefika msibani kumwakilisha Rais Samia Suluhu Hassan. Mwenyekiti wa Chadema kanda ya Kaskazini Godbless Lema anamwambia Masauni, usiende tena kwenye msiba wa mtu aliyetekwa, watu wanapiga makofi. Lema akaendelea kwa kumwambia Masauni kuwa alipaswa kuwa ameshajiuzulu. Hapo yanafuata makofi pamoja na mayowe. Ali ni Muislamu, mazishi yanaongozwa kwa mila na desturi za dini ya Kiislamu. Shekhe anaongoza ibada ya mazishi, anahusia kutopiga makofi msibani.
Nilitarajia baada ya statement ya rais jana, nilitarajia wewe leo umejiuzulu, IGP amejiuzulu, na viongozi wote wamejiuzulu. Sisemi maneno haya kukuvunjia heshima, I respect with due respect, lakini wewe ni waziri wa mambo ya ndani.
Inafuata zamu ya katibu mkuu wa Chadema John Mnyika, pamoja na kusimulia mema ya Ali, naye anamtaka Masauni kuwajibika. Kwa mara nyingine umati unalipuka kwa makofi na vifijo. Mnyika pia anataka waziri wa nchi ofisi ya Rais, utumishi na utawala bora George Simbachawene naye ajiuzuru. Makofi mengine yanapigwa na watu wanashangilia.
Na mimi naunga mkono kauli za wengine juu ya uwajibikaji wako, kwa sababu jambo hili limetokea kwenye vyombo ambavyo unavisimamia. Lakini ndugu waombolezaji, na hizi salamu Mheshimiwa Masauni mfikishie waziri mwenzako. Jeshi la polisi liko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani, lakini idara ya usalama wa taifa kwenye muundo wa serikali kimamlaka iko moja kwa moja kwa rais, lakini kisera iko chini ya waziri wa utumishi.
Maelezo ya kutopiga makofi na kushangilia hayakuzingatiwa. Ukawadia wakati wa mkuu wa mkoa wa Tanga Batilda Buriani alipata wakati mgumu kuzungumza, maana alikutana na zomea zomea. Batilda ni mkomavu wa kisiasa, vinginevyo wazomeaji wangeweza kumtoa kwenye mstari. Aliweza kubaki mstarini hadi alipomaliza hotuba yake. Waziri Masauni alikuwa kwenye wakati mgumu zaidi. Kuna wakati alilazimika kukatisha hotuba yake sababu wazomeaji walimzidi nguvu. Baada ya zogo kuwa kubwa, ilibidi mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe asimamie kutuliza fujo zilizokuwepo. Akawataka watu kutulia na kumsikiliza Masauni. Angalau baada ya hapo Masauni aliweza kuhutubia hadi mwisho. Mbowe alipozungumza, makofi na sauti za ushangiliaji vilirejea. Jibu la kwa nini viongozi wa serikali walizomewa na Wachadema walishangiliwa wala halina mzunguko.
Waziri atamaliza hotuba yake, alafu mimi nitamaliza hotuba zote. Naomba wanachadema tuheshimu kauli hiyo na tusikilize.
Taswira ya mazishi ya Ali ungedhani ni wa Palestina, jinsi ambavyo huzika ndugu zao wanaouawa na Wayahudi.
Wapalestina hubeba miili ya ndugu, vijana na watoto wao ambao huuawa kwa hisia na sauti kubwa kumwelekea Mungu ili kufikisha ujumbe kwa walimwengu kwamba wanatendewa ukatili na wanauawa kinyama, hivyo hawana wa kumlilia zaidi ya aliye juu. Ndivyo ilivyokuwa katika mazishi ya Ali. Alikuwa mwanachama wa Chadema, mwanamikakati na kiungo muhimu kwenye sekretarieti ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Nadharia kuu ya kutekwa na kuuawa kwa Ali, baadhi wanasema ni wanachama na uhusika wake wa kimkakati ndani ya Chadema. Hiyo ndiyo sababu viongozi wa Chadema wanarusha lawama moja kwa moja kwa dola juu ya kifo cha mwanasiasa huyo. Majuma yamekatika tangu katibu mkuu wa Umoja wa Vijana Chadema Bavicha wilaya Temeke Deusdedith Soka na wenzake wawili Jacob Mlei na Frank Mbise wanyakuliwe wapelekwe kusikojulikana. Kiongozi wa Chadema wilaya Sumbawanga Rukwa Dionizi Kipanya na inadaiwa alitekwa na hajulikani alipo. Siku Ali anatekwa ilikuwa inatimia miaka 7 tangu makamu mwenyekiti wa Chadema Tanzania Bara Tundu Lissu aliposhambuliwa kwa risasi ambapo zimemsababishia ulemavu wa maisha hadi leo. Tukio la Lissu limebaki kuwa moja ya matukio yaliyokosa majibu, waliomshambulia hawajulikani mpaka sasa. Mwandishi wa habari Azory Gwanda anakaribia kutimiza miaka 7 tangu alipotekwa. Kada wa Chadema Ben Sanane Novemba 2024 atafunga mwaka wa 8 tangu alipotoweka. Aliyekuwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Kibondo Simon Kanguye Julai 2024 alikamilisha miaka 7 tangu aliponyakuliwa. Afrika, eneo ambalo ni hatari kabisa kwa usalama wa raia, ni Ghuba ya Guinea ambalo linachangia kwa kiasi kikubwa vifo, utekaji wa watu na hata ubakaji wa wanawake Afrika Magharibi. Kutoka Ghuba ya Guinea hadi mataifa mengi ya Afrika kwenye usalama mdogo wa raia, vyanzo vyake huwa viwili tu: vita vya kiraia na kufeli kwa serikali. Nigeria, Liberia, Guinea Bissau, Sierra Leone, Ivory Coast, Jamhuri ya Kongo yani Brazzaville, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yani DRC ni mifano ya mataifa yenye usalama mdogo wa raia kwa mujibu wa ripoti za dunia. Sababu kubwa ni historia ya nchi hizo kupigana vita vya kiraia kisha kushindwa serikali kutuliza hali ya nchi. Tanzania haina historia ya kupigana vita ya kiraia. Halafu kwa jicho la juu, nchi imekuwa ikipita salama nyakati za uchaguzi na mabadilishano ya madaraka. Swali linaloshangaza wengi ni kwa nini utekaji na mauaji vinashika kasi Tanzania? Alisema Mbowe msibani kwa Ali kuwa inawezekana waliokuwa wanamzomea wakatafsiriwa kuwa hawakuwa na nidhamu kwa viongozi wa serikali, lakini akawataka kufanya marejeo ya matukio mfululizo ya watu kutekwa ambayo haijapatiwa majibu. Tukio la kijana mwanaharakati Edgar Mwakabela maarufu kama Sativa kutekwa na kutupwa msituni Katavi bado halina majibu. Mkusanyiko wa matukio yote yanatengeneza hali ya kutoamini dola. Shughuli za mazishi zilifanyika Mzingani, Tanga, kisha Ali alisafirishwa kilomita 13.2 hadi kijijini kwake Darigube, Tanga alikozikwa. Sauti zilizosikika mazikoni Darigube na mazishini Mzingani, hisia na maumivu yake zifike hadi Ikulu kwa Rais Samia. Watu wanapoteza imani na vyombo vyao vya usalama sababu matukio ya nyuma hayana majibu. Hii ni tahariri ya Kona ya Maroto. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa undani wa taarifa zaidi.